Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV. Yes, wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki cha kuangalia tetesi au utofauti kati ya udhamini wa Yanga Sport Club uliodhaminiwa na GSM, huku tukiangalia utofauti wa udhamini wa Simba uliosajiliwa na Mo Dewji. Katika habari hizo hii asubuhi ya leo tunaweza kusema usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti habari hii ya sasa hivi ambayo tunaelekea kuongea ukweli yale yaliyoongelewa na viongozi wa klabu hizo husika ambazo ni Yanga na Simba. Lakini katika habari hiyo sisi hapa kama Vumbua TV tukifuatilia nakala hizo asubuhi ya leo, lakini tukijua ya kwamba hii usajili huu umekuja sehemu maalum au sehemu husika ambapo tunaangalia sisi hivi tunaangalia jinsi ilivyo Simba Sport Club na Yanga Sport Club. Katika habari hiyo tunafurahi sana. Okay. Katika habari hiyo kama tunavyosema siku zote kwamba habari ya udhamini wa Yanga Sport Club, mabadiliko ya Yanga Sport Club walioweza kubadilisha klabu yao kuingia katika udhamini wa ushauri na saa kupitia kwa GSM, kampuni hilo ambalo lilikuwa linadhamini jezi za Yanga kuitengeneza na kuwasajilia wachezaji fulani kwa ajili ya kuiweka vizuri Yanga Sport Club katika dirisha dogo, walifanya hivyo na kipindi hiki wakiingia kuidhamini Yanga. Lakini katika habari hiyo ni kwamba Yanga Sport Club imeamua kufanya mabadiliko ya utofauti ambayo yanalinganishwa na timu ya Sevilla huko La Liga, ambayo sasa hivi sasa inasema ni inaweza kushauriwa na GSM ili wasiweze kuwa na mtetemeko wa kifedha. Katika habari hiyo tunaweza kusema asante sana. Lakini hapa sasa tunatofautisha udhamini wa Simba na pamoja na wa Yanga. Upi ni mdhamini mzuri na unaweza kuifikisha timu katika sehemu nzuri? Inasemekana kwamba Yanga wameingia katika ushauri wa GSM kupitia ushauri wa GSM kwenye mambo ya kampuni la GSM. Lakini katika hiyo tunaweza kusema ni udhamini ambao na gharimu takribani bilioni 2 ambazo pointi 6 ambazo ni udhamini wa Yanga wa GSM kwa Yanga Sport Club. Lakini kama ushauri, je, unamaanisha nini na ule wa Simba Sport Club ambao Mo Dewji alichukua hisa za bilioni 20 kwa kuichukua Simba kwa hisa ambazo ni hisa za 49? Amechukua hisa 49 ambazo ni bilioni 20. Simba Sport Club imekuwa inajenga uwanja sasa hivi kule Bunju kwa ajili ya kuangalia mikataba kama ilivyoenda. Lakini sasa kama sisi wadau wenu wa Vumbua TV tumeleta hizi habari kwamba upi bora kati ya udhamini wa Simba Sport Club kwa bilioni 20 na udhamini wa Yanga Sport Club wa bilioni 2.6 ambao amedhamini mchezaji au amedhamini huyu GSM Company. Mo Dewji amedhamini kwa Simba Sport Club ambayo imekuwa ni bilioni 20 ambazo ni hisa 49 ambazo anachukua Simba Sport Club pale ambapo anaitwa Mo Dewji, yani kampuni lake la Muhammad Enterprise. Katika habari hiyo tumeleta ili kutofautisha ni kwamba mkataba wa Yanga unahusika kama ushauri, yani Yanga wenyewe watakuwa wanaichangia GSM kwa ajili ya ushauri, lakini Simba Sport Club Mo Dewji ndiye anayetoa hela kwa ajili ya kununua hisa ya Simba Sport Club na kufanya vitu ambavyo viliwekwa katika mkataba. Je, ni udhamini upi ambao klabu itakuwa inatisha zaidi na kuifanya klabu inatisha Afrika? Ni huo hapo tunaweza kusema. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti. Lakini sasa ni kuhusu udhamini huo kwamba Simba Sport Club ndio inatisha zaidi. Asante.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.